Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Narudia kusema waziwazi kwamba nikichaguliwa tena kuwa rais wa Marekani, nitahakikisha kila nchi mwanachama wa NATO inatoa fedha nyingi kwa Washington. Vinginevyo, nitaiacha Urusi izifanye inavyotaka nchi za Ulaya, wanachama wote wa NATO ambao hawatotoa fedha ya kutosha kwa Washington. Sio maneno yangu, ni maneno ya Donald Trump, rais wa zamani wa Marekani. Donald Trump akiongea katika kongamano la wahafidhina nchini Marekani alisema Biden hakupaswa kuipa Ukraine misaada ya kijeshi. Kama ningekuwa rais wa Marekani, mashambulizi dhidi ya Ukraine na Israeli yasingefanyika, alitulia Donald Trump. Baadaye akaendelea kutamka iwapo mtenda jinai Biden na majambazi wenzake watashinda katika uchaguzi wa Marekani mwaka 2024, mambo mabaya zaidi yataikumba Marekani. Biden ndiye rais mbaya zaidi kuwahi kutokea katika historia ya Marekani. Na hivi karibuni Biden ataipeleka nchi yetu ya Marekani katika vita vya tatu vya dunia. Vita ambavyo ni wazi kwamba Marekani itashindwa vibaya sana katika vita hivyo. Donald Trump alimalizia kwa kusema kwamba nchi ya Marekani, nchi yetu pendwa ya Marekani, imepoteza ushawishi duniani, imepoteza nguvu duniani na imepoteza heshima yake duniani kutokana na uongozi mbovu wa Biden. Alimalizia kusema Donald Trump, rais wa zamani wa Marekani, akihutubia mkutano wa wahafidhina huko Marekani.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.